Leo kwenye video hii na share na wewe vitu vitano vya kuviepuka na kamwe usivifanye kwa pesa yako, kwa sababu ni vyanzo vikubwa vya umaskini na kushindwa kuendelea na kufikia mafanikio. Je, ni vitu gani hivyo? Coming up right after this. Welcome back to the channel, mimi ni Zahiri Gomero. Lengo langu na lengo na channel hii ni kusaidia wewe kufikia mafanikio na kufanikisha malengo yako na kuwa na mawazo chanya muda wote katika maisha. Kupitia video zangu mbalimbali na masomo mbalimbali ambayo naweka kwenye channel hii, utaweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia wewe kufikia huko. So ungana na mimi kwa kusubscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video yoyote ile. Usifanye vitu hivi vitano na pesa yako. Haijalishi ni kiasi gani cha pesa unatengeneza kwa siku, kwa mwezi au hata kwa mwaka, lakini unatumia vibaya pesa yako, and at the end of the day unajikuta hauna hata pesa ya kujikimu, na hata mwezi hujaisha kama unalipwa kwa mwezi, lakini unajikuta hauna pesa ya kuweza kujikimu. So leo na share na wewe vitu ambavyo hutakiwi kuvitumia kwa pesa yako. Haijalishi ni kiasi gani unatengeneza, lakini ni kiasi gani una save. Kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kutumia kwa pesa yako ni kucheza kamali au betting. Unafikiri hao ambao wanamiliki makasino kwenye mahoteli mbalimbali wanatoa wapi pesa ya kutengeneza casinos zenye kupendeza kama ambazo unaziona mjini? Pesa hiyo wanatoa kwa wacheza kamali kama wewe. Mtu ambaye anacheza betting au lottery anaamini ana uwezo mkubwa wa kushinda na anakuwa radhi kuweka kiasi chochote kile ili aweze kushinda kiasi kikubwa. Lakini wale ambao wanaendesha hii michezo, unashangaa wanaajiri watu, wanafungua biashara zaidi na zaidi, wanafungua vituo sehemu nyingine mbalimbali. Hii ni kwa sababu wanaingiza pesa kupitia wewe. Ni pesa yako ambayo unaipoteza, ambayo wewe unaamini kuwa una uwezo wa kushinda, then wao wanatumia kwa ajili ya kujinufaisha wao. Nilikuwa na marafiki ambao mimi mwenyewe kuwa nashuhudia kwa macho yangu, wana bet, wananunua mkeka kama wenyewe wanavyosema, then matokeo yake wanapoteza ile pesa ambayo angeisave na ingemsaidia hiyo pesa baadaye. Lakini kwa kuwa anakuwa anafikiria ana uwezo mkubwa wa kushinda, then that's why anawekeza kiasi cha pesa kingi kwenye masuala ya betting and all that kind of stuff. And then after 2 weeks or 3 weeks anajikuta hana pesa ya kujikimu, then anakufuata uweze kumsaidia pesa. So acha kucheza kamali kwenye makasino, mabaa au betting. Kitu cha pili ambacho hutakiwi kununua kwa pesa yako ni kununua kitu ambacho usichokipenda au kununua vitu ambavyo usivyovipenda. Idadi ya watu wengi wanapenda kununua vitu ambavyo haviendani na mishahara yao au na kipato chao. As they say, spend what you earn. Mshahara wako ni mdogo, then matumizi yako ni makubwa ya kununua vitu hata usivyovipenda ili kujionyesha kuwa unaenda na trend au una pesa. Unanunua kitu kwa ajili ya kumimpress mtu fulani ambaye labda hata usimpenda au hata asiyekupenda. Nunua kitu unachokipenda. You enjoy buying it. You feel pressure buying a good thing for you, for your own good and not for somebody else. Kitu cha tatu, usitumie pesa yako kwenye vitu ambavyo vitaharibu akili yako na afya yako. Hapa nazungumzia sigara, pombe, madawa ya kulevya. Usivute sigara, usinywe pombe, usitumie madawa ya kulevya kwa ajili kuna mtu fulani ambaye unamjua anafanya hivyo. Labda ni rafiki yako, then ukaona anyway it's cool, I can do it too. No, lazima uweke akili yako, afya yako vyema kama unataka kufanikiwa. Utajiri wa kwanza unaanza kuwa na afya na akili njema ambayo itakufanya ufanye kazi kwa bidii na kufikia mafanikio. You don't have to drink or smoke to have good time. You can find another good way, nice way to have a good time. Kitu cha nne, usiwekeze pesa yako kwenye kitu ambacho haukijui, haukifahamu vizuri. Hasa siku hizi kuna hizi biashara zipo online, make money online, then amekuwekea pale na balance ambayo utalipwa double when you invest your money kwenye your business. My brother and sister, don't do that. Don't invest on something. Don't invest on these online businesses that you don't understand. You didn't do a research for it. Just invest kwenye kitu ambacho una uhakika umekifanyia research na unakielewa na unakifahamu vizuri kabisa. Unakuta mtu anaku-DM Instagram, Twitter au Facebook, then anakuambia invest kwenye hiki au kile, then utapata malipo mara mbili. Hata kama ni rafiki yako anakuambia hivyo, usimwamini. Usije ukainvest pesa yako kwenye jambo usilolijua. Mimi nishawahi kutana na kitu kama hiko. Kuna mtu ambaye alinitafuta akaniambia ni invest 500,000 kwenye biashara yao, ambayo cha kwanza takiwa ninunue package ya dawa, Then niweze kufunguliwa account na kuingia direct kwenye hiyo biashara. Na ili niweze kutengeneza pesa, then I need to convince other people ambao labda nawafahamu nao wa invest hiyo shilingi 500,000, then is where I can get my payback. Is where wale watatu watakuwa chini yangu, then mimi naanza kupata commission yao ya wao kujoin kwenye hiyo biashara. Ila sikuinvest kwa sababu I don't know nothing about the business. So why should I invest my money? Why should I invest my 500,000 on the business? Well, I don't know nothing. I didn't do research. They just tell me to invest that amount in the business, online business. Invest kwenye kitu unachokiamini, unachokifahamu na umekifanyia uchunguzi na unakielewa vizuri. Kitu cha tano, usikopeshe marafiki zako pesa mara kwa mara. Na usitafsiri vibaya hapa. Oh, kwa hiyo nisaidie rafiki zangu? No, no, sijamaanisha hivyo. But angalia ni mara ngapi anakuja kukopa pesa. Kuna watu wana matatizo ya pesa kila siku. Hata kama amepata paycheck yake mwisho wa mwezi, then tarehe 15 ya mwezi unaofuata hana pesa. Lazima kutakuwa na tatizo hapa. Lazima ujue ana matatizo gani na umsaidie. Hii inaweza ni kutokana na tabia zake alizonazo, labda ni mcheza kamali, labda ni mtu wa wanawake ambaye anatoa pesa mara kwa mara, au ana maamuzi ambayo si mazuri inapokuja swala la pesa. So msaidie kutatua tatizo kwenye kiini cha tatizo. Sasa hapa kuna utofauti kidogo. Kama ni emergency imetokea na ukamsaidia, then it's fine, kwa sababu ni emergency, msaidie, lakini mwachie hiyo pesa, usimdai. Kwa sababu mara nyingi mtu anapokuwa ana shida then ukamsaidia pesa just for emergency, kama ni rafiki yako, then usimdai. Ni mara nyingi tu mtu anamkopesha pesa rafiki yake, then anategemea ile pesa atarudishiwa, then rafiki yake anaweza kumpiga kalenda and all that kind of stuff. Na kwenye hali hiyo unajikuta unaweza kupoteza pesa yako na rafiki pia kwa sababu ya kulipa deni lako. So kama ni emergency then akaja kuomba pesa na kama ni emergency ambayo umeipata, then help him or her to solve the problem, lakini usimdai hiyo pesa. So kama unamsaidia, msaidie tu if he or she got important emergency and don't expect it back. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinawafanya vijana wengi kutofikia mafanikio. Hatusave pesa kabisa, na hii ni kutokana na matumizi mabaya ya pesa. Mtu anatumia paycheck baada ya paycheck, he or she save nothing kwa sababu ya kucheza kamali, wanawake, sigara, kunywa pombe, starehe mbalimbali, then anatumia paycheck baada ya paycheck. Then unakuta katikati ya mwezi ana pesa na anaanza kuhangaika. Then this is bad for you. Acha kutumia vitu ambavyo vitakuharibia maisha yako, afya yako, akili yako, ambavyo vitakufanya itakuwa ni ngumu sana wewe kufikia mafanikio. And that's why nishie kuzungumza kitu kimoja kwamba kabla hujaweza kubadilisha chochote katika maisha yako ili uweze kufikia mafanikio, lazima uanze kubadilisha tabia zako kwanza. So epuka vitu hivi vitano nilivyoshare na wewe. In case kama una vitu vingine vya ziada, then comment in the comment section below. Na kama umependa video hii, like na subscribe na bonyeza kengele pembeni ili usikose taarifa kila nitapo upload video mpya. Thanks for watching.